Yo, what's up? It's your Forex mentor right here. I go by the name SimbaForex. Karibuni katika kozi hii ya Ultimate Forex Trading Course. Kozi hii bwana, nimeamua niitoe bure. Nimeitoa bure. Kozi hii itaanzia katika level ya beginner level, yani kwa mtu ambaye hajajua kabisa forex ni nini, mpaka kwa advanced level. The profitable trader. I'm going to take you from the beginning level up to the advanced level. Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa unatamani kujifunza forex, ulikuwa unasikia forex au umejifunza forex lakini hauoni matokeo katika trading journey yako, hii course bwana ni mkombozi. So if you're serious, I like to advise you take a notebook and your pen, then stick around for this ultimate course ambayo itaanzia kama nilivyosema, itaanzia kwenye beginning level mpaka to advanced. So don't forget to subscribe, kulike na kucomment. Pia usisahau kushare hii video, usisahau kushare kwa watu ambao unajua wanatamani kujifunza forex lakini hawana zile funds kwa ajili ya kuwalipa ma mentors. Naona siku hizi mentors wamekuwa wanalipisha watu fedha nyingi kidogo, so nimeona for those who don't have that kind of money, let me do this course for them. So pia usisahau chini ya description ya video hii utakutana na links ambayo itakupeleka katika mitandao yangu ya kijamii. Pia kutakuwa na Telegram channel, Instagram, pia utakutana na vitu vingi kwenye hiyo link hapo chini. So without kupoteza muda wowote, hii ndo itakuwa episode ya kwanza kwenye kozi yetu. And let's get it. Kama nilivyosema guys, najua nimeshafanya introduction hapo, so hatutaki kupoteza muda sana. As I told you, for those serious people who want to know how to trade forex, grab your notebook and pen, then stick around for this ultimate trading course. Okay, kwanza kabisa nataka niwaeleze kwamba forex ni nini kwa kiufupi. Kwa kiufupi, forex ni soko la fedha la kimataifa ambalo linaruhusu watu kubadilishana fedha ya taifa moja na taifa lingine. Hii itokana na vitu tofauti kama rates, yani rates ya fedha ya nchi moja na nyingine. Kwa mfano, tunajua kwamba kwa mfano USD dollar ukicompare na Tanzania shillings, 1 USD huwa ni approximate 2,000 na kama 310 hivi kwa fedha za Kitanzania. Sasa hicho kitendo cha kuwewe, mfano unataka kwenda kusafiri kwenda nchi za nje, kwenda na milioni 2 yako pale, unaenda kwa pale benki tuseme, kwenda ku exchange, unawapa ile milioni 2, then wenyewe wanakupa fedha utakayohitaji. Kwa mfano hapo naposema hiyo dola, wanapokupa dola watakupa dola kutokana na exchange rate ya muda huo. For example, huu ni mwezi wa kwanza, si ndio? Ukienda na milioni 2 yako pale benki, ukisema naomba ni exchange this money, I want to get some USD dollar, they will give you amount of USD dollar according to the exchange rate of that particular time ya mwezi wa kwanza. Nadhani umenipata. Let's say kwa mfano tuseme umeenda na milioni 2 yako pale, then wakakupa dola 600 mwezi wa kwanza. Lakini pia unaweza kwenda mwezi wa tano mwaka huo huo, mwezi wa tano, ukienda na milioni 2 yako ukashangaa wanakupa labda dola 620 au dola 580, kwamba hapo unaona kuna ongezeko la dola 20 na punguzo la dola 20 pia. So that is forex. So forex huwa inategemea exchange rate ya nchi moja na nchi nyingine. Kwa mfano hapo nilivyokuonyesha, imeonyesha kwamba hiyo thamani ya USD dollar imepungua ukilinganisha na na fedha ya Kitanzania ikiwa imeongezeka umechukua 500, 620, lakini ikiwa imepungua inaonyesha thamani ya USD dollar inaongezeka ukilinganisha na Tanzanian shillings. That is forex. Unaweza ukapause hii video, unaona nimekuwekea na notes hapo kidogo. You can pause this video and take the notes. And if you don't understand a portion of this video, please pause the video, rudisha nyuma, elewa kabla hujaenda mbele, kwa sababu mbele tutakutana na vitu advanced kidogo. Okay, kama nilivyosema hapo unapokuwa umefanya hivyo unakuwa umeshajihusisha na biashara ya forex. Ukienda tu pale kwenye benki ukaenda ku exchange hela yako ukampa fedha za Kitanzania ukachukua USD dollar, hiyo tayari ni forex. Pia forex kama hujajua, forex ndio soko kubwa duniani. Ha? Kwenye soko la kimataifa, katika soko ambalo lina volume kubwa per day ni forex. Ha? Forex huwa ina trade mpaka dola trilioni 6.6 per day. Naona kama umeona dola trilioni 6.6 per day. You see that kind of money? That is a lot of money. So kwa hiyo dola trilioni 6.6 per day, sisi kama sisi tunajitafutia kiportion chetu hapo kuna hiyo volume yetu. Unaona volume ni kubwa. Lakini uzuri wa forex bwana, hata uwe na kiasi kidogo cha fedha unaweza kufanya biashara hii ya forex, eh? So don't be scared kutokana na hiyo volume ya dola trilioni 6.6. Kama utavyoona huko mbele, big players ndio wanafanya volume ya FX market inakuwa kubwa, lakini hata wafanyabiashara wa forex wadogo kabisa na wenyewe wana volume yao kubwa, sababu wanakuwa ni wengi compared to those big players. Kama hapo unavyoona nimekuambia kwamba soko la forex najulikana mara nyingine kama FX. Yep. Just get it. Yep. Wengi wanajua sasa kwenye biashara ya forex unanunua nini? Unanunua nini, unauza nini? Kwa kiufupi, kwenye soko la forex kama nilivyowaambia, unanunua fedha, currency, fedha ya nchi moja utakuja kuuza kwenye au kubadilisha na fedha ya nchi nyingine. So don't get confused guys. Kwenye FX market sisi tunanunua fedha, lakini sio kwamba kuna masoko mengine kwenye forex market hiyo, lakini unaweza ukanunua dhahabu, gold, ambayo hiyo ni tunaita commodities, dhahabu. Pia kuna soko la cryptocurrency. Cryptocurrency bwana, kwa mfano Bitcoin. Bitcoin unakuta inakuwa inakompewa na USD. Kwa hiyo utakuta kuna pair inaitwa BTC USD. Hiyo ni pair ambayo inahusia cryptocurrency pamoja na currency ya nchi fulani. So kwa sababu tupo kwenye level ya beginning level, let's say tunanunua currency, but when we got to higher levels tutakuja kuangalia kuna soko la future, kuna soko la cryptocurrency, kuna soko la option, na soko kuu kabisa ndo forex, ambayo ndo kama msingi wa biashara yetu kabisa. Okay, let's get it. Katika jambo la muhimu kabisa kulifahamu kwenye biashara forex ni hili ambalo naenda kukuambia sasa. Take your notebook and write this down. Biashara forex bwana inafanyika masaa 24 siku 5 za wiki kasoro weekend ambayo ni Jumamosi na Jumapili. Sasa currency za nchi tofauti tofauti zinatrediwa kutokana na muda tofauti wa masoko. Kama unavyoona kwenye screen yako hapo, nimekuwekea hiyo tunaita forex time. Hapo hiyo ni according to Dodoma, Tanzania, but I think all over East Africa we use the same time. So hii ni saa ya Kiingereza, so usiseme hiyo ni saa 11, hapana, hiyo ni saa 5. Kama tunavyoona soko huwa linafunguliwa saa 7 usiku, ambapo saa 7 usiku Sydney Australia ndo wanaanza Tuseme biashara, amini activities zao, kama ni mabenki, kama ni speeches za viongozi, ndo zinaanza muda huo. So kuanzia saa 7 tutajua tuona huko mbele, kumbe kuanzia hiyo saa 7 ni muda mzuri zaidi wa kutrade pair ambazo zinakuwa zime contain moja iwe ni fedha ambayo itakuwa ipo kwenye ukanda ule, tuseme AUD ambayo ni Australian dollar, New Zealand dollar na mara chache ni Japan, ambapo lakini Japan yenyewe hujaiacha nyuma sana. Kama tunavyoona hapa, Sydney inafunguliwa saa 7 usiku, lakini Japan inakuja kufunguliwa saa 9. So hivyo hivyo inaonyesha kwamba saa 9 Japan ndio wanaanza shughuli zao za kiuchumi. So kama ni mabenki kuingia sokoni, masuala ya kifedha inaanza muda huo. So muda huo kidogo kunakuwa na activities ya hiyo fedha, kama ni thamani kuongezeka, mara nyingi inakuwa inaongezeka muda huo. So kama unavyoona hapo kuna overlapping kuanzia saa 9 kuna overlapping, kunakuwa ni muda mmoja, lakini activities zinakuwa zinafanyika wakati mmoja kwenye nchi tofauti. Huo ni huu hiyo saa 9 mpaka saa 2 asubuhi ni muda mzuri wa kutrade zile pair ambazo zinakuwa zimecontain JPY ambayo ni Japanese yen pamoja na hizo hela ambazo nimekuambia za Australian dollar and New Zealand dollar. Ukizitrade pair hizo muda huo ndo zitakupa tuseme faida nzuri, kwa sababu in forex market we depend on the volatility of the market in order to make money. You don't make money on the market that is not moving. So you need the market to move in order to make money. So muda huo kama unavyoona ndio muda mzuri kama nilivyokuambia kutrade hizo pair. Lakini kuanzia saa 5, saa 5 bwana ndo London, England. This is one of the best time to trade. London bwana huwa ina volume kubwa sana. Kwenye London session huwa kuna a lot of movement. Tunaposema London hapa tunahusisha Europe, kwa sababu London huwa kuna fedha hiyo tunaita euro ambayo ndo hela inayotumika Europe, pamoja na GBP, hiyo ni Great Britain pound, kama tumezoea kuita pound. So muda huo pound ndo inakuwa iko on fire. The markets are opening, so the activities are on fire, the speech are given out. So muda huo sasa ndo fedha ambazo zimekuwa zimecontain euro pamoja na CHF, hiyo inaitwa Swiss franc CHF, zinakuwa ziko on fire sana, zinakuwa na lot of movement. Kwa muda huo tunavyoona saa 5 mpaka saa 10 huwa ni London session, ambayo saa 10 bwana inaingia New York session. Muda huu sasa ndo king of the market, king of the jungle, USD dollar. USD dollar inaingia on the play. USD dollar inaingia saa 10. So overlapping kama nilivyowaambia huko kwenye soko la nyuma, overlapping ya muda wa London hapo England na New York USA, hapa bwana ndo kunakuwa na movement kubwa sana kwenye zile pair ambazo zimecontain fedha za Europe na the market king USD dollar. Fedha kama Euro USD, GBP USD, USD CHF, muda huu ndo zinakuwa ni muda mzuri wa kutrade, kwa sababu sisi trader kama nilivyowaambia tunahitaji volatility on the market in order us to make money. Yeah, nafikiri hapa nimewapa mwongozo mzuri. So take this screenshot, angalia huu muda na usi trade pair kutokana na huu muda. Kama nilivyowaambia, you need a lot of movement in order you to make money. You don't need to be on the trade kwa muda mrefu. Then kuna vitu kama swap na nini ambao tutakuja niwaambie huko mbele swap ni nini. Kuna muda ya spread, muda mwingine pia zinakuwa na spread kubwa sana. So take this time and trade pair according to this time. Okay, let's get to another chapter. Okay, the major currency on the FX market, fedha kubwa duniani. Watu wanajiuliza kwamba kwa sababu ni forex tukafanya biashara ya kubadilisha fedha za Tanzania na USD. No, hiyo pair ni inaitwa exotic pair, ni kwamba pair ambayo hata movement yake ni ndogo sana. So Hautakuja kutengeneza fedha ya kuelezeka kwenye hiyo pair. Duniani kuna pair kubwa, pair ambazo ndo zina kwenye global financial market zina take hiyo percentage kubwa ya kuwa be traded. Namba moja, kama nilivyokuambia, the king of the jungle, United States dollar. Namba mbili ni euro, namba tatu Japanese yen, namba nne Britain pound, namba tano Swiss franc CHF, namba sita Canada dollar CAD, namba saba hiyo inaitwa Australian dollar AUD, na namba nane New Zealand dollar. These are the major currency. Hapo unaona fedha kama sijui fedha za Urusi, fedha za Poland, fedha za wapi hazipo. Hizo sio fedha kubwa duniani. Fedha kubwa duniani tunazofanyia biashara forex ni hizi hapa. So let's get it to another chapter. Okay. Naona hapa ni maelezo nimekuwekea. Hebu take screenshot, unaweza ukapause video ukasoma maelezo hayo kwa kiufupi. Alafu naona ni hapa kunakuwa tumeweka na ile cross pair. Hiyo I mean cross pair inakuwa ni pair ambayo haijumuishi dola ya Kimarekani kwenye hiyo pair. Kwa mfano kama unapoona hapa Euro GBP, Euro CAD, GBP JPY, Euro CHF, Euro JPY na kadhalika. Pair yote ambayo haina king of the market USD dollar, hiyo tunaita ni cross pair. Lakini major pair kama nilivyosema hapo nyuma. Sitaki kufanya hii video iwe ndefu sana, naona it's been a lot of minutes. So hii ndio itakuwa mwisho wa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutakuja kuanza kwenye nafikiri ni bid and ask prices, ambazo hizo sasa ndio vitu vya msingi kuvijua kama you want to do this business. Hivyo ndio vitu vya msingi. Tuje tuangalie lot size, tuje tuangalie spread, tuje tuangalie vitu vya msingi ambavyo ndio vitafanya wewe uwe na career ambayo ya kueleweka kwenye forex market. Don't forget guys to subscribe, don't forget to like and comment. Don't forget to check description, hapo kuna linki kama nilivyokuambia, linki za magroup. Check SimbaForex on Telegram. You have Telegram channel where I'm going to be sharing my setups, my free signals, and we're going to be having the SimbaForex community there. Until another time, it's a boy SimbaForex. Don't forget to subscribe. Peace.